E bwana Falia, tafadhali mashukuru ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco, enjo tuzungumze michezo, game on. Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni, wenyeji ni Pamba Jiji kwenye mchezo wa kukata na shoka kweli kweli huu. Njoo tuzungumze, lakini pia njoo tukutangazie kandanda kwenye 90 dakika na zile chache za nyongeza. Utakuwa nami naitwa Sisco pamoja naye Yusufu Katalambula. Mzee wa mambo vipi? Lakini kwa pamoja tukwambie tu ya kwamba endelea pia kufurahia maisha mazuri kutokea Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matirio ya chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani mwenyewe ujiridhishe ubora wa bati ndipo ulipie. Ukinunua tu misumari na usafiri tunakusafirishia kwa gharama zetu. Sisi hatuna zile famba za kupauka wala za bei nafuu ili kesho lalamike. Ujenzi ni maisha, ukijenga umejenga, sio mwaka unajenga mwaka unabomoa. Bwana, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Ya, Mungu ni mwema, uzima upo, tulalamiki.
Ndio.
Yes.
Ni wakati mwingine tena wekundu wa Msimbazi Simba dimbani dhidi ya Pamba.
Yes.
Ukitazama ni mchezo ambao umeteka hisia pia wanasoka wengi. Kabla hujatazama hiki na kile, we binafsi unatazama nini kwenye huu mchezo na nini hasa ambacho unakiona kwenye jicho lako la kiuchambuzi na ufundi zaidi kama mwalimu wa mpira Yusuf Katalambula?
Yeah. Very crucial. Ni mchezo ambao una mitazamo mingi sana.
Ndio.
Nimemsikia Kevin Nashon jana kwenye press kuelekea mchezo ambao unaenda kuanza muda sio mrefu.
Ndio.
Amezungumza, wamefanya maandalizi mazuri, lakini pia wanaheshimu Pamba Jiji uwezo wao na amemaliza hivyo. Lakini mwakilishi wa wachezaji ama timu ya Pamba Jiji yeye ameongea kwamba adhifu kwamba Simba ni timu ya kawaida sana. Anasema kwamba wamefanya maandalizi ya kawaida kama ambavyo wanafanya maandalizi ya kucheza na timu zingine. Kwa hiyo ameonyesha namna gani wanajiamini sana kuelekea katika huu mchezo.
Yeah. Mchezo, okay.
Yes, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano kwa maana Ahmed Ali, yeye amesema kwamba ni haki yao kufanya hivyo, lakini wakati mwingine huu unakuwa ni kama mtego kwamba mchezaji anaweza akazungumza hivyo kuwafanya Simba kama kutengeneza hofu fulani ama kuwafanya Simba warelax wakiona kwamba lolote linaweza likatokea, lakini mchezaji anaweza akazungumza hivyo, lakini uhalisia ukawa haupo hivyo.
Yes.
Hayo ni maneno ambayo amezungumza kwenye press conference. Lakini tukirudi sasa kwenye mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulivyo, Pamba Jiji wamesajili wachezaji 13.
Yes.
Ni wachezaji wazuri lakini wanahitaji kuingia taratibu. Nimeona mchezo wao wa kwanza ambao wamepata sare. Vile ambavyo wamecheza ni tofauti na Pamba Jiji ambao tumeiona msimu uliopita. Pamba Jiji ambayo iliweza kupata sare mbele ya Simba Sports. Naiona Pamba Jiji ambao pia eneo lao la ushambuliaji uhatari umepungua, kuondoka kwa Tigis ambaye amejiunga na klabu ya Singida Black Stars. Lakini pia kwenye eneo lao la kiungo, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanawategemea zaidi ni pamoja na Kevin Nashon ambaye ameondoka ameenda katika klabu ya Simba.
Yes. Yes.
Lakini kwenye bezi ya kwa maana ulinzi, golini aliyekuwepo kipa ameondoka Yona Amos ameenda Singida Black Stars, na wao wamesajili kipa mwingine kwa maana Helik Johola.
Ndio.
Kwa hiyo unaiona ni timu ambayo uti wa mgongo wote umeondoka kuanzia kwa goalkeeper, base ya midfield, lakini pia base ya forwarding ambao ni wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi kuna maingizo mapya ambayo yameingia. Upande wa mabeki ameongezeka Lanso, lakini pia ameongezeka Abdalla Heri Sebo na baadhi ya sajili zingine ambazo amezifanya. Ukilinganisha na Simba, bado Simba ana nafasi kubwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huu, kulingana na quality waliokuwa nayo.
Lakini pia competition pamoja na malengo ambayo wapo nayo Simba, lakini pia wapo nayo Pamba Jiji. Kwa hiyo unaweza usio mchezo mrahisi, lakini kwa asilimia kubwa Simba anaonekana kuwa na nafasi kubwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huu. Mengine yakitokea ndo tunasema football ina maajabu yake. Lakini kwa mbinu za coach, kwa maana Steve Barker, quality ya wachezaji waliokuwa nayo, kitu kingine ambacho nimekiona kwa Simba ni competition kwenye kikosi chao. Pale ambapo anakosekana labda Duchu, Nathaniel Chilambo ukimpa nafasi anataka kuonyesha kwamba anahitaji hiyo nafasi. Kwenye midfield ndo kabisa kuna Ino Loemba, kuna Neo Gift Maema, Ibrahim Jabal, Yusuf Ali Kagoma, wote kila mtu anataka kucheza. Kwa hiyo pale ambapo mtu anapata nafasi basi anajitahidi kufanya kila kile ambacho yeye anakiweza ili kuendelea kupata nafasi. Kwa hiyo hii pia inakuwa ni faida kwa timu. Kwa hiyo general naiona Simba na nafasi kubwa sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Pamba Jiji.
Bana, Simba ina nafasi kubwa kwenye mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji, lakini nataka uniambie unafikiri mwalimu Steve Barker anatakiwa aingieje kwenye huu mchezo kabla ya mbilinge mbilinge kubadilika, maana shughuli ni nzito kweli kweli, kila mtu anatamani kuona 90 dakika timu yake iondoke na ushindi wa dakika 90 uwanjani.
Mara ya mwisho Simba anakutana na Pamba Jiji pale CCM Kirumba, mchezo ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1.
Yes.
Na uzuri ni kwamba kwenye bench alikuwepo mwenyewe Steve Barker. Kwa hiyo anajua kwamba anaenda kukutana na timu ya aina gani kwenye maeneo gani. Kwa hiyo ukilinganisha pia kuna baadhi ya wachezaji anaenda kuwakosa, mchezaji kama David Duchu Kameta kwenye eneo la fullback ya kulia anaenda kumkosa Mamadou Tenja Kasali, lakini 50-50 kuwepo kwa Yusuf Ali Kagoma ama kutokuwepo. Kwa hiyo lazima atabadilika kimfumo. Ataingia na mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji wanne, kwa maana 3-4-3, 343. Huu ni mfumo ambao utampa balance nzuri, kwanza kuhakikisha anaimarisha ulinzi, kwa sababu kipa ambaye anakaa kwa maana Hussein Abel ana ubora ambao alikuwa nao Mamadou Tenja Kasali. Lakini pia ukiangalia upande wa kulia, kama ataingia vile ambavyo anaingia, anaenda kucheza na mchezaji ambaye ni mgeni katika timu. Kwa hiyo kwangu mimi akicheza na mfumo wa mabeki watatu itatengeneza balance nzuri ya kuweza kuimarisha zaidi eneo lao la ulinzi. Kwa hiyo golini namuona Hussein Abel akikaa pale, lakini hao mabeki watatu Ismail Tule, Rushine Derek pamoja na Vedatus Masinde watakaa katika hilo eneo la mabeki watatu.
Yeah. Okay.
Lakini kwenye viungo wanne, wingback ya kushoto namuona atakaa atamudu vizuri Kibabage, lakini wingback ya kulia leo hii Ribasegeye ana uwezo wa kwenda kucheza wingback ya kulia. Ana balance nzuri kwenye kushambulia na kwenye kuzuia. Lakini viungo wawili wakati Neo Gift Maema pamoja na Ibrahim Jabbar wakae katika hilo eneo. Halafu viungo washambuliaji wa juu kulia Elie Mpanzu Kibisawala, kushoto Anicet Oura, alafu namba 9 Ibrahim Doumbia. Kwangu mimi naamini iko ni kikosi kizuri na kikosi bora ambacho kitampa balance nzuri ya kujilinda na kushambulia, na pengine inaweza kumpa matokeo mazuri.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli, mambo si mepesi kama hivi ambavyo unadhani. Shughuli ni hatari, unaweza kusema kwa namna hiyo, lakini tusubiri 90 dakika zitakuja na majibu gani.
Ndio. Yeah.
Nyakati zote hizi uliendelea kuwa nami, naitwa Sisco pamoja na Yusuf Katalambula, mzee wa mambo vipi, lakini kwa pamoja tukwambie baada ya dakika 90 tutarejea hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea pale uwanjani. Mimi sina la ziada, itosha kusema wailalika masalam.